Mambo vipi mtazamaji wa Chris Media 24, inakuwaje? Kikosi cha Young Africans kinaendelea kuboreshwa na kujengwa zaidi kwa msimu 2025 2026 baada ya kufanya vizuri kinoma msimu uliopita kwa kuweza kuchukua makombe yote ambayo yalikuwa au waliweza kushiriki. Sasa Young Africans of course wamefanya usajili mapema kabisa Balla Conte na wameweza kuchukua kocha mpya siku ya jana ambapo kocha huyo alitambulishwa jana mapema kabisa katika kikosi cha Young Africans. Unataka kumjua ni nani ambaye aliweza kutambulishwa siku ya jana? Mimi ngoja nikupe hii ili uweze kuondoka nayo. Aliyetambulishwa katika kikosi cha Young Africans, kocha mpya kwa siku ya jana, ngoja anaitwa yeye anaitwa Romain Folz, kocha mpya wa Young Africans ambaye ameweza kutambulisha. Sasa Yanga pia leo ameweza kuposti kwenye ukurasa wao ambapo wameweza posti jezi namba 8 na kuandika kwamba tukuta usiku wa furaha wananchi, jezi namba 8 kwenye hashtag. Kwenye upande wa comments huyu anakuambia midfield Dynamo, huyu anakuambia Aucho Legend respect jezi namba 8, kwambia kama kuna jambo lingine tofauti na Aucho Alidi kuongeza mkataba, please don't post it. Huyu anakuambia Lazini Kouma, huyu anakuambia hii timu hatari. Huyu anakuambia nyie mbona mnatutisha? Huyu anasema hamna lolote, utapeli tu. Huyu anakuambia saa ngapi sasa? Huyu anakuambia ubaya ubera umehamia huku. Kwambia Doumbia in the house. Kwambia ngoja niweke maji kwenye dishi ili nisipate usingizi. Huyu anakuambia come on Yanga, na huyu anakuambia msimu huu Man United raha, Yanga raha, lazima ninenepe. Huyu anakuambia acha tukeshe, sisi ndo wananchi. Sasa una matumaini, una maoni gani kuhusiana na hichi kikosi cha Young Africans kinaendelea kuboreshwa zaidi? Je, huyu ni nani ambaye ameweza kutambulisha kwenye jezi namba 8? Usipite bila kucomment, usiache bila kusubscribe.